Baada ya mechi tofauti tofauti kuchezwa bila ya mashabiki, hiki ndio ambacho amekifanya Valencia katika mchezo wao dhidi ya Atalanta katika marudiano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, Champions League. Karibu kwenye Sports ni kufahamisha nini ambacho amekifanya Valencia kwa ajili ya kuenzi mashabiki zao. Mimi naitwa Eid Mula, nguvu imetoka kwao Vunja Bei pamoja na DSTV. Bwana, Valencia baada ya mechi yao dhidi ya Atalanta katika Uefa Champions League, ligi ya mabingwa barani Ulaya, kuchezeka bila ya mashabiki katika dimba la Mestala, ambapo walipata kichapo cha bao 4-2. Lakini kabla ya mchezo ilitengenezwa sanamu la aliyekuwa shabiki bora wa muda wote katika klabu hiyo ya Valencia, Vicente Navarro, ambaye alifariki dunia mwaka 2019. Huyu ndiye shabiki pekee ambaye ataendelea kuenziwa na klabu hii ya Valencia katika dimba hilo la Mestala. Kitu ambacho amekifanya Valencia ni kutengeneza sanamu na kuliweka katika uwanja, kwa sababu hakukuwa na shabiki hata mmoja ambaye aliweza kuhudhuria katika mchezo huo. Huyu ni shabiki bora wa Valencia kwa muda wote, Vicente Navarro, ambaye alifariki dunia mwaka 2019. Hiki ambacho ndicho amekifanya Valencia kwa ajili ya kumuenzi shabiki huyu na kumkumbuka kwa kile ambacho amekuwa anakifanya katika michezo tofauti tofauti ya Valencia. Lakini Valencia imetolewa katika michuano ya Champions League katika hatua hii ya 16 bora mbele ya Atalanta baada ya kupata kichapo cha bao 4-2, huku aggregate Atalanta akiwa amepata zaidi ya goli 7, yani amepata goli 8 katika aggregate, huku Ilicic akifanikiwa kuweka rekodi tofauti tofauti katika klabu yake ya Atalanta. Nimefahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mola, nguvu kubwa imetoka kwao Vunja Bei pamoja na DSTV. Subscribe to channel yetu. Ciao.